Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Ali Mohamed Shein amesema endapo atachaguliwa tena kuwa rais wa serikali yake, serikali yake itajenga kiwanda cha boti za kisasa zitakazosaidia wavuvi kuvua samaki hadi katika kina kirefu cha Bahari ya Hindi. Akizungumza katika mkutano wa kampeni katika jimbo la Chwaka, mkoa wa Kusini Unguja, Dr. Shein amesema tayari mazungumzo yameshaanza na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao watashirikiana na serikali katika ujenzi wa kiwanda hicho. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anaripoti zaidi kutoka Zanzibar.
Zikiwa zimebaki siku 11 kabla ya kumalizika kwa kinyang'anyiro cha kampeni hapa visiwani Zanzibar, mkutano wa kampeni unafanyika katika jimbo la Chwaka, pembeni kabisa mwa ufuko wa bahari ya Hindi, ambapo mgombea urais visiwani humo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein akaanza kwa kuwapongeza wananchi kwa kutumia maarifa ya uvuvi waliopewa na serikali.
Napenda niwapongeze kwa dhati sana wananchi wa maeneo yote haya ya jimbo la Chwaka kwa kuzingatia uvuvi wa kisasa, mlipata mafunzo, mliwezeshwa vizuri na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Na kutokana na mafanikio hayo, Dr. Shein akaahidi kujenga kiwanda cha boti kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi.
Serikali yetu sasa tumeingia makubaliano ya awali na kampuni ya uvuvi inaitwa Hayo. Kampuni hii iko Sri Lanka. Tutaunda kampuni ya pamoja na kampuni hii kwa kushirikiana na serikali yetu, na kampuni hii itakuja Zanzibar si muda mrefu kuanzia sasa kuja kuanzisha kiwanda cha kutengeneza boti za kisasa zenye urefu wa mita 6 na mita 9. Boti hizi tutawapa wavuvi wetu.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.